Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla hatujaanza darasa huwa twajiombea Mwenyezi Mungu sisi wenyewe na kuwaombea walotuhusia na wasotuhusia. Hupungui kitu ukimwombea mtu dua hata kama hakukuhusia umuombee. Kadhalika kuwakumbuka walotangulia katika Darul Haq, wazee wetu, walimu zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, jamaa zetu, Waislamu wenzetu. Hasa na sisi tutakapokuwa tumeondoka tupate wa kutukumbuka. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Kila wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Kila wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Kila wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati yetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Siku ya Alhamisi tulikuwa tuna kaida tukizungumzia masala ya ndoa, lakini tumeona sasa tugeuze tanga, tugeuze mwelekeo. Tutabaki pale pale katika masala ya kijamii, lakini hatutobeziki katika ndoa, bal tutazungumzia katika kitu ambacho kwamba ni muhimu katika Uislamu, nao ni al-akhlaq, tabia. Na sana tutabeziki katika tabia njema, maana ukisha kujipamba na tabia njema automatically ushajipamba na kuepuka tabia mbaya. Huna haja kumwambia mtu usijichafue, ikiwa yawezekana kumwambia baki msafi. Ukishakumwambia bwana kuwa msafi, ushamueleza afanye nini, aepuke kitu gani? Uchafu. Kwa hiyo unapomweleza mtu bwana kuwa na tabia njema, automatically ushamwambia jiepushe na tabia mbaya. Na tabia njema umuhimu wake ni kuwa sisi binadamu, umuhimu wake ni kuwa sisi binadamu twatakiwa tuamiliane na watu.
Mwanadamu, nishawahi kuzungumzia mada kama hii, lakini kwa kugusia, kwa sababu tuko hapa. Mwanadamu ana miamala aina tatu hana budi nayo. Yaani mambo matatu wewe katika maisha yako huna budi nayo. Ni lazima katika steji zote tatu ujue kila steji utaipa haki yake aina gani. Na hizi steji tatu zimekusanywa katika hadithi moja aloizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotwambia ittaqillaha haithuma kunta. Muamala wako wewe na Mola wako uko kwenye albandul awwal, kifungu cha kwanza, first chapter, ittaqillaha haithuma kunta. Kitu cha kwanza wewe na Mola wako umuogope katika kila jambo ambalo kwamba wewe utakuweko jambo kama hilo. Hata ukiingia choni yatakiwa umuogope Mwenyezi Mungu. Kwa kivipi? Ingie kwa sunna aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata ukilala umuogope Mwenyezi Mungu. Utamuogopa vipi? Kwa kutumia sunna alizoziweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam za kulala. Hata ukila, kabla huwa kuangalia unachokila kwamba ni halali haitoshi, pia kula kwa sunna alozitaka Bwana Mtume swalla sallam, kwa sababu ukila kwa namna alivyotaka Mtume swalla sallam utakuwa wewe umemwogopa Mwenyezi Mungu katika kula kwako. Kwa hiyo chapter ya kwanza, kifungu cha kwanza, ittaqillaha haithuma kunta, baina yako wewe na Mola wako. Kifungu cha pili ni baina yako wewe na nafsi yako mwenyewe, watakiwa uishi vipi? Wa atbi'i sayyi'atal hasana tamhuha. Unapofanya kosa lolote, kimbilia kuliondosha kosa kama hilo, kimbilia kutaka lifutwe kosa kama hilo. Na utakimbilia vipi? Kwa kuleta toba au kwa kufanya mema. Hakikisha usilale na kosa, hakikisha usilale na baya, hakikisha usilale na dhambi. Wa atbi'i sayyi'atal alhasanata tamhuha. Ukifanya baya, fanya bidii usikose kufanya jema ambalo kwamba watarajia jema kama hili litaweza kwenda kukufutia lile baya ulolifanya. Kifungu cha tatu ndio ambacho kwamba sisi tutakizungumzia, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema. Sasa muamala watatu ambao hakuna budi, mwanzo ni muamala wako wewe na Mola wako, pili ni muamala wewe na nafsi yako, tatu ni muamala wewe na zilioko baina yako wewe, binadamu, majini, wanyama, wadudu, majabali, ardhi, bahari, maji. Muamala watatu wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, ishi na watu kwa tabia njema, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kuja kukamilisha tabia njema. Kitu kilokosekana, ibada ni ile ile ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna tabia hazijakamilika. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatumilizwa ili aje azikamilishe zile tabia. Na elewa na kuwa na hakika na kuwa na yakini kwamba man zadaka fi khuluqi faqad zadaka fi din. Ichukue hii ni sentence, ihifadhi vizuri. Usiangalie mtu amekushinda kwa ibada gani, angalia amekushinda kwa tabia gani. Anayekushinda katika tabia amekushinda katika dini. Na uelewe ibada nyingi ni nzuri, lakini zikiwa zitakuwa zimefungamana na tabia nzuri. Na dalili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alikuja akashtakiwa, akamwambia ya Rasulullah, inna fulana sawama qawama, kuna mwanamke fulani Apenda sana kufunga sunna, apenda sana kufanya ibada usiku, walakinaha tudhi jaraha, lakini tatizo lake yuamuudhi sana jirani yake. Angalia, yuwafunga Alhamisi na Jumatatu, yuwafunga Ashura, yuwafunga Tasua, yuwafunga Arafa, yuwafunga sijui sunna gani na sunna gani, sunna sunna yeye hazikosi, hakosi kuinuka usiku kufanya ibada, lakini ana tabia ya kumuudhi jirani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema hiya finnar. Ha? Ataingia hoyo mwanamke hoyo, mashukio yake ni motoni. Ya Rasulullah, funga yote, kwa sababu amekosa ibadatu taamulia. Ibada, kuna ibadatu shaairia, swala, saumu, zaka, hija. Hizi zaitwa ibadatu taamulia. Ibadatu shaairia, kusoma Qur'ani, hodari kusoma Qur'ani, hodari kuswalisha, hodari kutoa darasa, hodari kuzungumza, hodari kufasiri, hodari kuelezea tarehe. Bado kuna ibada yaitwa ibadatu taamulia, ibada ya namna kuamiliana na watu. Hii ni ibada muhimu sana. Hii ni ibada ambayo kwamba watu wengi wateleza katika ibada kama hii, na wengine wakaona hayana umuhimu. La wallah, kuna umuhimu sana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelezea maelezo kama haya: ahsanun nasi, mbora akmalun nasi imanan, mkamilifu zaidi wa watu kwa imani. Ukitaka kujua mtu ambao imani yake imekamilika sawa sawa, ahsanukum akhlaqa, ni yule mwenye tabia nzuri zaidi katika nyinyi. Kila mtu akiwa na tabia nzuri, akikushinda kwenye tabia, amekushinda kwenye imani. Al-akhlaq, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Watu ni tabia, maadamu ile tabia itabaki kwa wao na wao watabakia. Hakuna alokuwa na tabia nzuri akasahaulikana. Man kana hasana alkhuluqi yuhibbuhu Allah wa yuhibbuhu nnas, mwenye kuwa na tabia nzuri hupendwa na Mungu akapendwa na watu. Na hakuna kitu kisosahaulikana kwa watu kama tabia njema. Mwanadamu aweza ukampa pesa, pengine akazipokea ni kwa shida, lakini hatokuthamini kwa pesa kama kukuthamini kwa tabia njema utakao kumfanyia. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, innakum lan tasau nnasa biamwalikum, nyinyi hamuwawezi kuwashika watu wote kwa pesa zenu. Mwenye pesa hajashika watu. Leo ni wangapi tunao hapa duniani wana pesa zao, walikuwa wana cheo tu fulani na alani na faltani katika vyeo vya kidunia, lakini walikuwa na jeuri, kukikosa kile cheo hakuna anayemtambua. Pengine alikiogopewa, pengine alikiheshimiwa na kile cheo chake. Na ni wangapi hawana chochote, hawana lolote, walideni mtuzi kardha, lakini wana tabia, atambulikana kila mahala. Ni matajiri wangapi wamesahaulika kwa kukosa tabia? Ni maskini wangapi wanakumbukwa kwa utajiri wa tabia? Jitahidi ndugu yangu, usiwe maskini wa tabia. Kubali kila ufukara, ila ufukara wa tabia usiukubali. Na ndio umaskini ambao kwamba utautaka wewe mwenyewe, hukupangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna maskini wa tabia amepangiwa na Mungu awe hana tabia. Ni yeye amejichagulia kuwa mimi nataka kuwa maskini wa tabia.
Yule ambaye kwamba hana mahala pa kula, hana mahala pa kulala, hana mahala pa kuvaa, hana, lakini akitaka kuwa na tabia nzuri aweza. Na yule mwenye kila aina ya vitu, ikiwa hakutaka tabia, huwezi kwenda kuzinunua tabia, hazinunuliwi kama tutakavyokuja kuelezea. Kwa hiyo tabia ni kitu muhimu sana katika maisha ya binadamu wote, fadlan anil Islam, watilia mbali kwa Uislamu, hata asokuwa Muislamu atakiwa awe na tabia nzuri. Na leo kuna wangapi si Waislamu lakini wasifika kwa tabia njema, wasifika kwa tabia nzuri, watajika uzuri kwa ile tabia waliokuwa nayo. Fulani ukenda atakusaidia na si Muislamu, fulani ana imani na si Muislamu, daktari fulani mashallah si Muislamu lakini amwendeao ana shida, yuwamsaidia, yuwamtibu bure kama wako. Tabia njema haitagui dini, kama tabia mbaya ni ila katika kila dini. Hakuna mwenye tabia mbaya atasifiwa katika dini yoyote, na hakuna mwenye tabia njema atatukanwa katika dini yoyote. Itoshe kuwa tabia njema ni kitu chema katika kila pande, hata kwa wasiokuwa na dini yakubali. Na ndio kaona baadhi wanaoishi sehemu za wazungu wakwambia wazungu wamekosa la ilaha illallah Muhammadur Rasul, baadhi yao yani. Baadhi wengine wazungu wakorofi ni hao wametuletea ma LGBTQ. Wengine wakorofi, hakukosekani katika watu wakorofi na wazuri, lakini wasema muamala wa wazungu, muamala wa nchi za kizungu wamekosa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kwa tabia njema walionayo, kwa uzuri walokuwa nao, kwa ukarimu walokuwa nao, kwa urahimu walokuwa nao. Kwa hiyo ndio tukaonelea tuzungumzie kitu ambacho kwamba ni muhimu sana kwa kila mwanadamu akielewe, nayo ni namna gani mtu atakuwa ana tabia nzuri, tabia njema. Tabia njema, tabia njema ambayo twaita ni al-akhlaq, akhlaqul hamida, tabia zenye kuhimidiwa, tabia zenye kusifika, ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Hakuna tabia yoyote utakayokuitaja ila utapata kiongozi wa hiyo tabia ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio kitu kikubwa ambacho alokuwa nacho akaathiri wasokuwa Waislamu wakamkubali, wale wasoijua dini. Waweza ukanambia, lakini si alikataliwa Maka? Hebu ni soma vizuri tarehe, walimkataa kwa tabia mbaya au walimkataa kwa chuki? Soma tarehe uone Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Maka alikataliwa kwa jambo gani? Abi Sufyan aelezea wazi katika kisa chake yeye na Hirakli, asema kunna wa Banu Muttalib farasai rihan, sisi na hili kabila la kina Muhammad tulikuwa ni watu twashindana, kila mmoja ataka ufalume uwe wake yeye, kila mmoja ataka ukubwa uwe kwake yeye, kila mmoja uongozi ataka uwe kwake yeye, na sote tulikuwa tukubali kwamba bado mtume mmoja atatumilizwa. Sisi tulikitarajia mtume atakuwa kwetu sisi, mara mtume amekuwa kwa wao, sisi wa anna lana risala, Vipi na sisi tutaupata utumi? Hatuna njia ila kumpinga. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana annahu alhaq. Baada ya kujua huyu ni mkweli, wakasema la, tusimkubali. Soma tarehe uangalie Mayahudi. Je, walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa muamala mbaya, kwa vitendo vibaya? La, walisema sisi tumezoea utumi hauji ila kwa Banu Israili. Kwa nini leo utume uende kwa watu wengine? Kwa hiyo hatutokubaliana, hatukubali kabisa, hatutomkubali. Hakuna kabila au dini iliyomkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa misingi ya kuwa una tabia mbaya. Na hakuna kitu kibaya kama kukataliwa kwa tabia mbaya. Na leo kuna watu wengi hawakubaliwi kwa kuwa wana tabia, wakubaliwa kwa kuwa wana pesa. Hayuni au hayani ma lam arju tahiyatahu walaula darahima ma hayani insanu. Wanisalimia mimi yule ambaye alikuwa sitarajii, mheshimiwa habari yako, mheshimiwa ujambo, lakini lao si hichi cheo, hakuna angenauliza asalamu alaikum wala hujambo wala mheshimiwa wala Subhanallah, yatakiwa mtu apende kukusalimia kwa ubora wa tabia ulionayo, kwa uzuri wa muamala, kuamiliana na watu kwa uzuri ulionao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari na Muslim atuambia, inna khiyarakum, mbora wenu. Tukitaka kujua mbora wetu ni upi, ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye kwamba ana tabia mzuri sana. Hastahiki mtu kuwa ni bora kwetu sisi kama hana tabia nzuri. Hastahiki mtu sisi kumheshimu zaidi na kumtukuza zaidi ila akiwa ana tabia nzuri. Bal sikiliza hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari, Mtume swalla sallam asemaje? Asema inna min ahabbikum ilayya, mkitaka kumjua nani ninayempenda zaidi katika nyinyi, ukitaka kujiangalia, kujipima, wapendwa na Mtume swalla sallam au hupendwi? Subhanallah. Juzi nilikuwa Tanzania, nikawa nimeketi na baadhi ya watu, tunazungumza, tunapeana introduction. Mmoja katika tuliokuwa tunapeana introduction ikawa yeye wafanya kazi ya ofisi ya rais. Mimi kwa ufidhuli wangu nikauliza, katika hizi ofisi, mtu kuwa uko kwenye ofisi bora ni ofisi gani? Sema hakuna kama ofisi ya rais bwana. Wewe wafanya kazi, sikiliza, hiyo ofisi yaitwa ofisi ya nani? Ya rais. Ofisi nyingine sijui kiongozi msaidizi, unajua kule majina yao ya Kiswahili Swahili, sijui ofisi ya mkurugenzi, sijui ofisi ya governor, sijui ofisi ya waziri mkuu, sijui ofisi ya prime minister, sijui ofisi ya mbunge, ofisi ya senator, lakini hii ni yaitwa ofisi ya rais, manake hawa ndio wako karibu zaidi ya rais. Hawa utumishi wowote wa rais mpaka upitie ofisi hii. Ya salam. Kwa hiyo mtu akiwa na kazi ofisi kama hii anakuwa huizatiti, hujiproud na kuifakhiri. Kawauliza, je, anayefanya ofisi ya Mungu ni nani? Ha? Wajua Waarabu wana msemo wasema mangala a sami. Ukimsikia mtu amkwambia a, amesikia lakini hajalipenda. Ukimsikia mtu kwambia a, jua amelisikia lakini hajalipenda. Nikawauliza tena, nani anayefanya kazi kwenye ofisi ya Allah?
Allah. Pia hakuna. Kwani Allah ana ofisi? Kama mbona rais ana ofisi? Na Mungu pia ana ofisi. Mungu ameziweka hizi ofisi ili tujue kwamba kuna na ofisi ya Mungu. Je, wewe waifakhiri kuwa wewe uko kwenye ofisi ya Mungu, wamtumikia Mungu? Kuna ofisi ya Mtume, wewe wamtumikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Sasa ofisi ya rais imetukuzwa na imekuwa muhimu kwa kunasibishwa na rais. Je, ofisi iliyonasibishwa na Mtume ni ofisi iliyonasibishwa na Allah jalla jalalu. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Ya salam. Hakuna kama ambayo kazi yake yeye adawa ila Allah. Yeye ni kuwahamasisha watu, ni kuwahimiza watu, ni kuwatanabahisha watu, kazi yao wewe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio ofisi ya Mungu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia inna min ahabbikum ilayya, mukitaka kujua nani ninayempenda katika nyinyi. Je, mimi nataka kujua kwamba napendwa na Mtume? Ahsanukum akhlaqa, ni yule ambaye ana tabia nzuri. Kila mwenye tabia nzuri apendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini suala, je, twataka kupendwa na Mtume? Ushawahi kufurahi alhamdulillah mimi napendwa na Mtume? Leo watu wafurahi kwa yeye, mi gavana anipenda, mi prime minister anipenda, mi sijui nani anipenda, mi baba anipenda, mi mama anipenda. Pendwa na Mola, pendwa na Mtume. Wallah, mahaba yoyote yasokuwa mahaba ya Mungu na Mtume hayana maana, hayatokufaa, hayakufai hapa wala kesho. Niambieni ni nani anaofaa watu hapa kiwa si mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hakuna hata mmoja aliondoka duniani amekosa mahaba ya Mungu na Mtume akasema fana alaik, sina neno, nilipata mahaba ya kupendwa na rais, panda kupendwa na mkubwa wa polisi. La, kupendwa ni kupendwa na Mwenyezi Mungu na upendwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wote hawana maana, mahaba yao hayatakufalia kitu. Na ndiye yeye siku ya Kiyama watu wote watakuwa nafsi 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 nafsi, wamebabaika. Yeye aseme ana laha, sallallahu alayhi wa sallam, ana laha, msibabaike, hii siku ndo yangu mimi. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yeye alikuwa ampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na akapendwa na Mtume hapa duniani, siye yule atakaye kusema ya laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila, natamani na mimi ningekuwa napendwa na Mtume. Ulikuwa wapi? Hawa wengine wowote waweza ukaipendekeza wewe kwake na asikupende, waweza ukamtetea na akakubwaga. Hakuna alompenda Mtume akabwaga na Mtume. Hakuna alojipendekeza kwa Mtume asipendwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia tabi'i, ilikuwa stahiki awe sahaba, ilikuwa ana opportunity muhimu sana, nafasi muhimu ya kumfanya yeye awe sahaba wa Mtume, lakini kwa kumtii mamake, kwa kumsikiliza mamake, kwa kumsimamia mamake, akakosa nafasi kama hini, kukosa kwenda kuonana na Mtume face to face. Naye ni Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani alikuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka sehemu za Yaman, lakini alikuwa ana mamake mtu mzima, hana mwenye kumtumikia, hana mwenye kumsimamia, hana mwenye kumwangalia. Akasema nikienda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mamangu atateseka. Akabaki na mamake. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuita Sayyidina Umar na Sayyidina Ali, ya Umar, ya Ali, njoni, nitakapokufa mimi kutakuja wafdi kutoka Yaman, muulizieni Uwais bin Amir. Hapa tunaye mzee Amir Al-Qarani, sehemu za Qaran. Mutakapomkuta ombeni mambo mawili kwake. Mwanzo awaombe msamaha, kisha awaombe dua.
Sasa kama sisi tuombe msamaha, si utuombe wewe Mtume? Nataka kuwaonesha nyi mko na mimi, lakini huyo bwana hako na mimi, lakini ile mahaba ya kunipenda mimi, mimi nawahusia nyinyi mukatake dua kwake yeye. Ya salam. Haya ndo mahaba, haya ndo mapenzi. Haya ndo mtu lau akataka kuondoka duniani, atamani aondoke na Mtume swalla sallam ampenda, wapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna kitu ndani ya dunia chafaa mtu kukifakhirisha nacho ni kile alokisema Mtume kumwambia ya Muadh, inni uhibbuk. Ya salam, ya salam. He, wallah, lau ungejua hii ni maana inni uhibbuk ya Muadh, inni uhibbuk yatoka kwa nani? Sijui Muadh alilala vipi siku hiyo, waambiwa na Mtume inni uhibbuk. Ya salam. Sio Muadh, ya Muadh anta tuhibbuni, Muadh najua anipenda. Wala sio Muadh alimwambia ya Rasulullah I love you, Mtume naye akamwambia I love you too. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia ya Muadh inni uhibbuk, ninakupenda Muadh. Fala tada dubra kulli sala, usiache kila baada ya swala kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatik. Na mimi nawaambia ndugu zangu, inni uhibbukum, na mimi nawapenda. Tushike hii Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni, baada ya kila swala. Ya salam, ya salam, wallah. Na haijakatika hii ni yaitwa almusalsalu bil mahabba. Ukifanya aliyoyafanya Muadh na wewe utaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, hakuna maisha walioishi maswahaba wakayapata kwa Mtume, sisi hatuwezi kuyapata. Hatuwezi kupata ule uswahaba tu, lakini kupewa bishara na Mtume, wa ila ingekuwa haina maana Mtume swalla sallam kutuambia man raani fil manami faqad raani haqa, atakayeniona mimi kwenye usingizi, maana yake fanya bidii na wewe usikose kuniona na mimi usingizini. Wa ila faida gani Mtume kusema atakayeniota ameniona kweli? Maana yake nini? Tuwe na hamu ya kufanya nini? Ya kumuota. Masikitiko, Muislamu waishi miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50, miaka 60, huyatamani hata siku moja na wewe umuote Mtume sallallahu alaihi wasallam, umuone angalau, uzungumze naye angalau, umsalimie angalau, akuelezee angalau. Wallah, hakuna kitu ambacho kwamba utakuwa wewe wakifurahia kama hicho cha kumuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku ukimuona utatamani usingizi kwa ajili ya kumuona yeye, na hutoona tena kitu mbele yako kizuri kushinda yeye. Mwenyezi Mungu asitukoseshe kumuona usingizini na kumuona yaqdha. Ukitamani utamuona, ukiwa mkweli, lakini watamani uwe mkweli, kuwa mkweli, usduq ma rabbak. Na kumuona, mambo matatu muhimu ukishikamana nayo utamuona Mtume swalla sallam. Kwanza, ataalluq bi, fungamana na yeye, fungamana naye wewe. Hakuna kama Mtume swalla sallam, hakuna kama jambo la Mtume Muhammad swalla sallam. Wewe mbele ya Mtume huna khidma li ummatihi, tumikia ummati wake kwa mahaba, tumikia ummati wake, watumikie, kuwa na hamu kutumikia ummati wa Mtume swalla sallam. Kuthratu salati alayhi, msalie sana, msalie, msalie sana, msalie sana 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 sana, msalie sana kwa wingi, usiwe na mara, usiulize mara ngapi, mara ule upendayo wewe, swalie Mtume swalla sallam. Lela ukiwa mkweli utamuona lela. Na leo ndio usiku wa kukithirisha swala za Mtume swalla sallam. Yeye mwenyewe anatuambia akthiru minas salati alayya fi lailatil gharra, kithirisheni sana kuniswalia mimi usiku wa Ijumaa.
Wa fil yawmil azhar, na siku ya usiku na siku yake. Kufungamana na sunna zake, ukazipenda sunna zake, ukaziadhimisha sunna zake, usizidharau sunna zake, kuwatumikia ummati wake, penda kuwatumikia na kumswalia pamoja na safa at-tawiya. Mtume haonekani na mato ya mtu mwenye kuwa na ugomvi, mwenye kuwa na ihi chuki. Kuwa na safa at-tawiya, usiwe na kinyongo na mtu yoyote. Ishi wewe, mpendelee kheri kila Muislamu, mpendelee kheri kila binadamu. Ukiona mazuri kwa mwandani wako mwambie, e Mola mbarikie na mimi nipe. Basi خلاص, dawa fupi. Mbona mtu ana nyumba kubwa ya nani? Ni ya fulani. E Mungu mbarikie na mimi nipe kwa zaidi, خلاص. Lakini pata wao tu. Huwezi licha kumuona mtume hata kumuona mtu mwema. Uwaisul Qarani alibashiriwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hakuonana naye. Wakamu wakamu na wengi. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia njema, kwa sababu ya tabia nzuri. Kwa hiyo ukitaka kupendwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa na tabia njema. Na kwa maelezo haya, na kwa kuwa lil akhlaqi min ahamiyati fi hayati almuslim, tabia njema ina umuhimu sana hasa katika maisha yako wewe mwanadamu uliokuwa Muislamu. Fi sulukihi, matendo yako, muamala wako, haswa haswa katika zama hizi tuliokuwa nazo sisi, zahitaji sana tuwe na tabia njema. Ndio tukaonelea tuzungumzie masala kama haya ya tabia njema. Nini maana akhlaq? Al-akhlaq ni jamu khuluqin, ni kilma ambacho kwamba ni mkusanyiko wa neno moja ambalo linaitwa khuluq. Al-khuluq, khe ina dhamma na lamu ina dhamma na kafu ina kasiri. Huwa ad-din, ni dini, wa tab'u, tabia, wa sajia ni kitu kimoja. Tabia na sajia, sajia ni maumbile yako wewe. Walmurua, heshima. Imekusanya vitu vinne: dini, tabia, maumbile yako na heshima yako. Hakika ya tabia anna kwamba mwanadamu ana sura ya dhahir na ana sura ya batin. Yani wewe una picha yako iliyoko nje, una na picha yako iliyoko ndani. Ama sura iliyokuwa ndani ambayo ndio nafsi yako na sifa zako na maana yako ambayo inahusiana na wewe, bimanzilati alkhulqi li suratihi dhahira wa awsafiha wa maaniha. Wakati tunapokuwa, wakati ndani yako ukawa mpole, mkarimu ndani yako, hudhihiri nje tukakuona nawe mpole, mkarimu, huna babaiko, huna fadhaa, huna, kwa sababu ndani yako imetulia. Wal khalqu wal khuluqu fi aslin wahid, tabia, khalq, umbo na tabia ni kitu kimoja. Lakin khussa al khalqu bil hayati wal ashkal. Mara nyingi sisi husema maumbile, mbile yake mtu mnene, mtu mwembamba, mtu mrefu, mtu mfupi. Na tabia zimehusishwa bilquwa wasajaya almudrika bilbasira, sifa zako ambazo za kutwa kiakili. Fulani mashallah, ukizungumza naye ana utulivu, onesha ana umakini. Huwezi kukuta kwa macho, lakini utakuta kwa fikra. Ukilipima na mashallah, fulani ana hikma, fulani ana utulivu, fulani ana. Ama Tabia katika istilahi ibaratun, ni maelezo, an hayatin linnafsi, maumbile na tabia ya nafsi, rasikha, ambayo imethibiti, imekita, tasduru anha alafalu bisuhula. Ile tabia ikisha kustick ndani, sasa ndo matendo hudhihiri kwako wewe, vile vitendo kwa urahisi na upole, min ghairi hajatin ila fikrin wa rawiya, haina haja kufikiria wala kusubiri wala yani kujikalifisha. Haa. Kuna watu ni tabia yao, ikija gari ikipiga honi utamwona tabia yake, akisikia kitu shtua bwana. Mna mwingine uko na yeye ameketi pale pale hata habari hana. Sasa ni tabia ile imestick ndani, khalas ishathubutu ndani yake, sasa hudhihiri katika matendo yake. Fa in kana sadiru anha al-af'alu al-hasana, ikiwa inaodhihiri ni vitendo vyema, kanat al-hay'a khuluqan hasana, huwa haya matendo twaita ni tabia njema. Mtu umemsalimia salamu alaykum, ule mtu ndani yake kumejaa tabia njema, itadhihiri ile sasa tabia yake, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini mtu ndani yake kumejaa mabaya, salamu alaykum, salamu. Salala, mimi ni salamu ini, wewe umekuwa mkali namna hii, umenitolea mato namna hii, umefurana namna hii, umekasirika namna hii. Tatizo ndani mwake si kuzuri mpaka kumedhihiri katika matendo yake. Ilikuwa salamu alaykum tena wewe msalimia na smile, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam, semaji, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hujampiga, hujamtukana. Usibabaike, ndivyo alivyo, ndivyo alivyo, ndivyo tabia yake ilivyo. Sasa yeye kwa kuwa amezoea, kwa kuwa ndani yake ni kubaya, hata neno zuri kwake huwa ni baya. Wa in kana sadiru minha al-af'alu al-qabiha, na ikiwa lile atakalo kureact, ile reaction yake atakao kureact nayo ni matendo mabaya, sumiyat alhay'a allati hiya masdaru dhalika khuluqan sayyi'a, tutaita hii ni tabia mbaya. Wengine wakatwambia tabia, alkhuluqu, tabia, halun linnafsi, ni hali, ni situation ambayo kwamba yaikuta nafsi, da'iyatun laha, yaitisha ile tabia, kuitisha ile nafsi, ila af'aliha, kwa vitendo vya ile tabia. Pale unaposikia kuna watu tabia yao wakali kweli kweli, sasa ni kuwa ile tabia ya ukali yamfanya yeye mpaka vile vitendo vyake viwe vya kiukali ukali, min ghairi fikrin wala rawiya, hana haja kufikiria wala kutukulia, hahitaji hata sekundi moja. Bosi, kesho sitowai tena kwenda. Wewe ndio tabia yako hiyo, waahidi watu kisha la haula wala quwwata illa billah, hapo kwa hapo. Nini? Kwa sababu ile hali ya kuwa yeye tabia yake ni mkali, hana haja kukaa mwanzo afikirie hili na lataka ukali au, lakini ikiwa tabia yake ni mpole, bwana, kesho haitowezekana. Masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun. Mungu hayapenda, inshallah Mungu atatuandikia siku za mbeleni. Lisola yeo ni la kesho. Umeona? Sasa tatizo si wewe. Saa ingine waweza kufikiria mmemwambia nini mimi, mmemfanya nini? Usijifikirie. Kuna watu ndio tabia yao, hata salamu alaikum kwao ni balaa. Waweza wewe ukawaambia watu jamaa, kumeadhiniwa, kwa hiyo pia sisi tumeusikia, nenda wewe wenu swali mno wewe. La haula, sasa mmefanya nini mimi? Mwingine akakwambia bwana, jazakallahu, afadhali unikumbushe, alikuwa hata mmesahau kamwe. Sasa umeona, halun linafsi ni hali ambayo iko kwenye nafsi, da'iyatun laha, yaitisha ile nafsi katika ile tabia, ila afaliha, vitendo vile vya ile tabia iliyoko ndani ya nafsi.
Min ghairi fikrin wala rawiya. Lakini asema wa hadha alhalu tanqasimu ila qismain, hali kama hii ni viganyo vyake ni vingapi? Viwili. Kuna ambao hali ma yakunu tabiiyan min asli almizaj, ndio tabia yake kitambo, yeye tabia yake ni hiyo. Kuna watu asema, amepiga mfano hapa, kal insani alladhi yuharrikuhu adna shay'un. Kuna watu jambo dogo tu lishamtoa kwenye timing, kukasirika, kupata hisia uchache, jambo dogo hata sila kukasirika. Bwana, kwani mimi nimekufanya nini? Kama hujui utajua, kama hujui utajua, wewe tafute tu mimi. Wewe utajiuliza, mimi nimesema neno gani? Jamani, nimenena neno la makosa? Jamani, nimemkosea? Jamani, nimemtukana? Jamani, nimenena naye kwa ukali? Ni tabia yake yeye. Wakal insani alladhi yajbunu min aisari shay, kuna na watu Mungu amewajalia ni waoga hata kitu kidogo, ung'ongo tu ukimgusa nao utaua wewe bwana, hautaua, mmekufanya nini mimi? Mmealisha bomu? Yaani kitu kidogo yeye waogopa. Gari imepita pale nje, imekanyaga tupa ya mineral water. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kuna nini? La ilaha illallah. Umesikia nini wewe? Nakumbuka kisa kilitokea, nilikuwa moja katika supermarket. Siku hizi za milipuko milipuko hizi, kukaanguka mkebe wa tamata. Mkebe ule wa tamata, nafikiri kwa tamata kilo 2 sijui kilo 3, ule mkebe si wa plastiki, ile mikebe ya nini? Ya bamba yale, ukaanguka bwana. Kuanguka ule mkebe, na ule mkebe nafikiri ulikuwa tayari ume expire, sasa umefanya gesi. Sasa ile kuanguka ukalepuka, watu walilala chini. Kaambia kama sakafu singawashukia nyinyi. Mwanzo angalieni kitu gani kimeanguka upande gani. Sasa wewe umelala, si umeambia zingine zifanye nini? Zikuangukie. Sasa wale wote wakashtuka, ile security, hao security wenyewe nao walikuwa tayari wamesha nini? Wamejibwaga. Siku moja zamani, wakati wa mashifta, wakati barabara ya Lamu, mashifta mashifta mashifta, watu walikuwa usafiri. Nakumbuka niko kwenye gari za express, sisi bado vijana, gari tumefika kuna mahala kukiitwa Mambo Sasa. Manake hapo hiyo sehemu ukipita Mambo Sasa, Mambo Sasa, ule mwitu ulioko ndo alikuwa mashifta mara nyingi, hapo ndipo hutukorofisha. Mungu atawalipa kwa maovu yao waliotufanyia. Sala wametutesa, na walokuwa ni sababu Mungu awalipe zaidi. Sasa gari kabast ikapiga mzinga tairi. Watu wa kwanza walioinama polisi waliingia chini ya siti. Sasa nyinyi mmewekwa mtuokoe sisi, si mngetutia risasi wenyewe. Ule dereva anambia, hey, msiingie huko, tairi tu hiyo. Tairi imelia kulia kisawasawa, jamaa amekula chomo. Sasa nyinyi mmewekwa muokoe watu, nyinyi ndo umeona. Hii ni tabia. Kuna watu ni waoga, hata kama ana bunduki muoga yeye. Na kuna watu mashujaa, tabia yao ukisikia kitu mwanzo simama, nani huyo? Nani huyo? Kuna mtu ajua fulani ameshika bunduki na akamkabili ule, rudi takupiga yeye mwenye bunduki hutetema yeye. Sasa hili ni kitu maumbile. Tabia ziko aina mbili. Kuna tabia ni maumbile mtu ameumbiwa nayo, au kalladhi yafsau min ayi adna sautin yatruku samahu. Wengine ni sauti, sauti ikiingia kwenye mashikio khalas ubabaika. Na ukijiona una tabia ya kubabaika, ukijiona una tabia ya kubabaika, taamali swala zako unaziswali vipi? Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wenye kuswali hawana babaiko. Semaje ile aya, innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa na tabia babaiko. Idha massahul manua jazua wa idha massahul khairu manua, akipatikana na shari Babaika, sijui na nini, sijui umerogwa. Yaani kuna binadamu hata gari kipata pancha amerogwa. Akiteguka, ameteguka, ameona shimo amekanyaga, amerogwa. Akhi, kila kitu mtishia maisha yake. Nini huba, ana tabia babaiko. Wa idha masahu alkhairu manua, akipata khairi hajui kumsaidia mwingine. Lakini Mwenyezi Mungu akasema illa almusallin, wenye kuswali hawababaiki. Ukiwa wajiona wewe una tabia kubabaika sana, jua wewe alaka yako na swala pungufu. Shike sana, ni kaida. Kisikia mtu mimi nababaika sana wallahi, basi hivi dirishani mtu akigusa dirisha tu nishashtuka, mwambie Mwenyezi Mungu ashasema ndani ya Qur'an, innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa tabia yake mbabaiko babaiko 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 babaiko. Lakini illa almusallin, wanaoswali. Ukitaka kitu kikuepushe na babaiko, swali. Hii shikeni vizuri. Wataka usibabaike. Kuna watu hata ukaja ukamwambia fulani babako amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi, lakini ilikuwaje? La ilaha illallah. Sasa amekufa, atakale amekufa, ilikuwaje? Ametolewa roho. Sasa babaiki yani ndo ashakufa, babaiko hilo la nini? Fadhaiko hilo la nini? Ndo wengine akhi hukwambia bwana, ukija kunipa habari bwana, njoo kwa makini. Sasa nije kwa makini vipi? Amekufa, alikuwa anataka nije vipi? Ni kuimbia rekodi mwanzo? Nikupumbaze? Nikupapase? Bwana, babako ashakufa. Walikuwa nataka hiyo. Babako, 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 inna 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 lillahi, hakuna moya kwa moya. Baba kiani sasa likushtualo lipe. Sasa ukijiona washtuka shtuka wewe, swala swala, hutakiwi ushtuke na matukio. Shtuka unapoona maasi. Napo la haula, mambo gani yanafanyika? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia almu'minu, muumini ni upi? Idha staqbala makruhan, akiekelea akiona baya, qala la haula wala quwwata illa billah. Akiona baya unena la haula wala quwwata illa billah. Na anapoona zuri istaqbalahu bilhamdi qala alhamdulillah. Na anapopewa habari mbaya qala inna lillahi wa inna ilayhi, khalas. Wakalladhi yadhaku dhahkan mufritan min adna shay'in yu'jibu. Kuna watu tabia yao jambo dogo kunani hata hujui hilo la kutekesha, au yuachekesha ama amefanya nini mpaka akatekesha, basi ni tabia yake. Kuna mijitu mifereko, jambo hata si la kutekesha. Na kuna watu tabia yao jambo dogo tayari kulia. Mwana mtu ameketi kwenye TV, sasa wewe ulia nini tena? Yua sinema ni urongo, wamemdhulumu miskini. Sasa wewe umemdhulumu, alikwambia umemdhulumu yeye? Baada ya pale ndio kupewa senti, wewe kulia, wallahi ameniudhi. Siku moja nimemwona mtu akilani, tulikuwa kwenye gari kumetiwa hizo sinema hizo zipindi zao za zitwaje, Osman Bey, ndio Osman Bey, Osman Bey, sisi Osman Bey. Almuhimu mwayua hamtaki kunena tu mwadhifamao kule hii na muna na soko kule Bajunini mmefunguliwa kule Osman Bey, sio? Sasa uangalie, si hutinda zijana, Mungu atamuudhi, Mungu atampa la kumpa. Mungu atakupa wewe la kukupa. Uliambiwa wewe uangalie, alikwambia kweli yale yafanyikao ni yapi? Umekuwa uwapiza watu wa watu. Mungu nawe atakuudhi, Mungu naye mtana wote unu utoa furaha. Wewe uliambiwa angalia. Sasa ona, kuna watu ni tabia yao, jambo dogo tulishamtoa kwenye hasira, lishamtia hasira, jambo dogo tayari kulia, jambo dogo tayari. Na kuna watu tabia yao hata kafiliwa utamwona yeye very strong, ana thabat.
Wakadhalika yaghtam wa yahzan min aisari shay'in yanalu, utampata hivyo hivyo huhuzunika jambo dogo tu, hana raha, fulani miskini ufanywe operation, miskini kijana kidogo ufanywe operation. Sasa vijana wadogo zaliwa na sukari, vijana wadogo zaliwa na pressure, amekuwa miskini hana raha, amekosa waswa, amekosa wayahzan. Wa minha ma yakunu mustafadun bil'ada watadarrub. Kuna tabia nyingine sasa huwezi kuzipata mpaka kwa mazoezi, na henda ikawa mwanzo wa kupata ile tabia kufikiria umuhimu wake na tija yake, faida yake, kisha ikaendelea awalan fa awalan hatta yasiru malikatan wa khuluqa, mpaka ikawa sasa ndio maumbile yako, ukajiwezesha. Innamal khuluqu bitakhalluq, tabia ni kujifanyisha ile tabia, ukajiwezesha, ukajireact, fanye we wakati wa pakutabasamu ukatabasamu, wakati wa kuhuzunika ukajihuzunisha, mpaka ikawa sasa ni tabia yako. Kukiwa na huzuni waweza kuhuzunika. Manake kuna watu mifereko, tabia yao mifereko, hata akiambiwa habari bwana fulani amfiliwa sasa fulani amfiliwa leo kutekesha lipi? Basi tabia yake fereko. Wengine wakatwambia al-akhlaqu fi nadhar al-islam bi annaha ibaratun an majmu'ati al-mabadi, ni mkusanyiko wa mambo ambayo kwamba ndiyo machimbuko na kaida almunadhama lisuluki linsan, tabia, mienendo ya mwanadamu. Mwanadamu akienda mwendo fulani tutamwambia huyu ana tabia fulani, huyu akienda mwendo fulani, huyu ana tabia fulani. Anayefurahi tunamwambia ana tabia ya furaha. Anaye saa zote, kuna watu saa zote ukiwaona wewe kama walokula ndimu, uso umekundana saa zote, naambia huyu ana tabia huzuni huzuni, hasira hasira. Allati yuhaddiduha alwahi, ambao maelezo yatakayo kutuelezea hii tabia yatakayoweka kadhaa ni wahi. Litandhimi hayati linsan, zimewekwa hizi tabia kwa kuweza kuweka mpangilio wa maisha ya mwanadamu, wa tahdidi alaqatihi bighairihi, na kuweza kueleza taarifa ya wewe kuweza kuishi na mwenzako, utaweza vipi kuishi naye kwa kupitia tabia fulani. Mpole wewe kuwa mpole naye, mkali wewe kuwa naye kwa tabia fulani. Ala nahwin yuhaqiqu alghaya, lengo la kuwekwa tabia ni kuweza kufika katika malengo ya maisha. Min wujudihi fi hadha alalam ala akmali wajhin, yani tuweze kuishi katika hapa kwa maisha ya ukamilifu sana tutakapokuwa tuamiliana kwa tabia. Wengine wakatwambia ilmu al-akhlaq na maweko yake, ilmu ya kusoma tabia ni nini maana yake na imewekwa kwa ajili ya nini? Asema huwa ilmun, ni elimu, maudhuuhu ahkamun, maudhu yake ni hukmu qayima, zilokuwa nzuri, tataallaqu bil amal, zafungamana na matendo yako, allati tusafu bil husni au al qubh, matendo ima tutayasifu vitendo vyako ni vizuri au vitendo vyako ni vibaya. Ndio elimu ya tabia. Ilmu ya kuzungumzia tabia ni hayo, tuweze kuambia bwana wewe una tabia mbaya, bwana wewe una tabia nzuri. Waqila huwa ilmun yuwadhihu maana alkhair wa shar, ni elimu ya kuwekea wazi maana ya khairi ni nini, khairi ni kitu gani na shari ni kitu gani. Wayubayinu ma yanbaghi an takuna alayhi muamalatu nnas ba'dhum ba'dha, na huwekea wazi kitu ambacho kwamba chatakikana kwa watu yula kitu kama hicho, namna gani waweze kuamiliana wao kwa wao. Wayashrahu alghaya, na husherehesha na hufahamisha na huweka wazi lile lengo ambalo kwamba yambaghi an yaksuda ilaiha nnas, lengo walikusudie watu fi amalihim, katika amali zao. Wayuniru sabila, na liweze kuwasahilishia kuwawekea njia iliyokuwa wazi iliyokuwa yang'ara, lima yambaghi, kwa litakanalo. Tabia zimewekwa kwa ajili gani? Au maudhu'ul akhlaq.
Asema huwa kullu ma yattasilu biamali almuslim. Weko la tabia limewekwa kuelezea kila linachofungamana na wewe Muislamu katika matendo yako na nishatati zako, activities zako. Ndio nataka tujue tabia yako. Una tabia gani katika biashara? Ukweli. Ukizungumza na watu una tabia gani? Kukubali kuambiwa. Wama yataallaqu bialaqatihi bi rabbih, na tabia yako, fungamano lako na Mola wako vipi wewe? Wa alaqatuhu maa nafsihi, fungamano lako wewe na nafsi yako. Wa alaqatuhu maa ghairihi min bani jinsihi, wewe na nafsi yako, wewe na Mola wako, wewe na wanadamu wenzako, na wewe hata na hayawani. Vipi mafungamano yako? Vipi muamala wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna Allaha kataba rifqa fi kulli shay, ameweka upole katika kila kitu. Ndo akatuambia fa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, hata mkichinja mchinje ule unamchinja, lakini mchinje kwa njia nzuri. Waliyuhida ahadukum shafratahu, alitie makali mmoja wenu lile geli lake, geli lile kisu la kutindia lile, manake usimtinde ukawasugua tu hakukati. Uwe na kisu kama kile Marekani. Ulikuwa na zamani, ulikuwa kuna zisu itwa Marekani, we ukipitisha hata karatasi kama wembe, sasa kile ndo au okapi, sisi ziko zisu zile ha? Basi kisu kama kile, kama vile wenye madafu wale, umuone ule mwenye madafu hana mambo namna, na ule mbuzi ataka namna hiyo kuisha, sio kama ukata mbao. Waliyurih dhabihatahu, amstareheshe baada ya kumtinda mwate atatae naye mwate angalau, ingawa dawa ya kufa sikutata, lakini ngawa hustarehesha ile umetindwa, ngao pige kwata nga. Al-akhlaqul hasana, umuhimu wa tabia nzuri mwanzo ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Inna Allaha ya'muru bil adli. Tabia nzuri, uadilifu. Huwezi kuwa na uadilifu, hakuna uadilifu usokuwa na tabia nzuri. Hawezi mtu kuwa ni mwadilifu kama hana tabia nzuri. Alama ya kuwa mtu ni mwadilifu ni alama kuwa yeye ana tabia nzuri. Uadilifu baina yako wewe na Mola wako, uadilifu baina yako wewe na nafsi yako, uadilifu baina yako wewe na mwenzako. Yaani ufurahi ufanywe uadilifu katika kila jambo, ukimfanyia mtu na ukifanywa wewe. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? I'dilu huwa wa an ta'dilu khairul lakum. Na aya nyingine atuambia i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Bali akatukataza akatuambia wala jirimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isiwapelekee nyinyi ujikabila, ujamaa. Ikiwa mwetu hakuna neno, ikiwa si wetu potelea mbali. Na haya ndio mambo yanayoharibu haswa kwenye serikali. Serikali kuangalia huyu kina fulani hatukuliwe hukumu, lakini ikiwa kina fulani atatukuliwa hukumu, huyu dini fulani atatukuliwa hukumu, huyu dini fulani hatukuliwi hukumu, huchunguzwa. Dini fulani hakuna kuchunguzwa moja kwa moja, dini fulani mpaka ichunguzwe. Na wengine huyu kabila fulani hana makosa, ikiwa kabila fulani hawa ndio wabaya. Mwenyezi Mungu asema wala yajrimannakum shananu qaumin, isiwapelekee nyinyi kufanya jurm, kukosea, ukabila, udini. Qur'ani imekataza. Ala alla ta'dilu, iwe ni sababu ya kutofanya uadilifu.
Anayekosa haangaliwi huyu atokamana na tribe gani. Anayekosa hafai kuangaliwa huyu atokamana na dini gani. Kosa halina dini, kosa halina kabila. Kosa ni kosa na hastahiki anayekosa asimamishiwe nini? Hukumu. Awe wa dini yoyote, awe wa kabila yoyote, awe tribe yoyote, awe wa nchi yoyote. Uislamu hakuna tofauti ya mwananchi na mgeni, ya mkubwa na mdogo. Wallahi, Mtume alisema wallahi lau sarakat Fatimatu binti Muhammad laqata'tu yadaha, lau ataiba ni mtoto wangu binti yangu Fatima ningemkata mkono, kwa sababu dini haiangalii huyu mtoto wa nani. Wa hashaha an tasriq. Lakini leo angalia we, na haya ndo matatizo yanayoleta mtafarikano katika nchi. Kina fulani wakifanya kadhaa hawaambiwi lolote, fulani akifanya tia ndani, funga yeye, adhibu, kesi panda shuka. Mwingine siku hiyo hiyo pata dhamana, kosa la ameua watu kadhaa na kadhaa, hakuna lolote. Mmoja amemuua mmoja tena kwa tuhuma tu, hata si uhakika, tia ndani, na hafai hata mtu kwenda kumuona. Zile haki za kibinadamu zote zakosekana. Mwingine amefanya kosa kubwa, lakini kuna haki za kibinadamu hiyo ndo kwa huyu ziko, kwa huyu hakuna. Wallahi hakuna dini kama Uislamu, hakuna. Na ukiona Muislamu yuenda kinyume, si Uislamu uliomwambia, ni yeye. Na ukiona kwenye nchi, mbona nchi fulani hufanyika, ni nchi, si Uislamu. Uislamu ni hunu ulituambiao, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu, fanyeni sawa, kuweni wasawa. Bali Mwenyezi Mungu atuambiaje? Walau ala anfusikum, hata ikiwa jambo ni lako wewe mwenyewe, kubali ufanyiwe uadilifu, sema kweli, mimi sistahiki. Safari moja wakati wa khilafa ya Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kulikuja mtu kushtakiana na Sayyidina Ali, alimeleta mashtaka, wakaja kuhukumiwa. Sayyidina Umar bin al-Khattab akamwita ya Abal Hasan. Sayyidina Ali akakasirika, akamwambia umeniudhi sana. Akamwambia kwa nini? Akasema mimi umeniita kwa jina la utukufu, mwenzangu umemuita kwa jina la kisawasawa. Uislamu hautaki namna hiyo. Huyu umemwita hey, umemwita Kahindi na huyu muite Zudini, sio Sheikh ndo hapa. Maadamu ni kwenye hukumu, lazima wote wawe mshtaki na mshtakiwa wanawekwa sehemu moja. Hakuna huyu awekwe kwenye kiti wala huyu awekwe chini. Baada ya kubainika, huyu ataambiwa alipe kumvunjia mwenzake heshima. Angalia, Sayyidina Ali akataa, amwambia ya Amir al-Mu'minin, da'autahu biismihi wa da'autani wa kannaitani, yeye umemwita kwa jina lake, mimi umenipa nickname, kwa nini? Si sawa katika Uislamu. Wakati wa khilafa ya Sayyidina Ali bin Abi Talib kulikuwa kuna kadhi akiitwa Kadhi Shuraih. Sayyidina Ali alikosa dir'i yake. Dir'i ni ile nguo ya chuma anaoivaa katika vita. Akampata nao Myahudi. Mimi zengea, kumbe unayo wewe. Zengea yako. Yako hii ni yangu. Akamwambia hii si yako. Hii yangu. Ule Myahudi amwambia hii yangu. Twende. Akampeleka kwa kadhi. Kadhi akamwambia Sayyidina Ali. Kadhi Sayyidina Ali ndo khalifa hapo wa Waislamu. Kadhi Shuraih amwambia Sayyidina Ali, mashahidi. Hivi sasa mimi rais atakao nilete mashahidi. Mashahidi. Ndio dini ni. Hakuna wewe kiongozi. Leseni wapi? Hakuna above the law. Kwa sababu mwenye law ni Allah jalla jalalu. Na yeye ndio atuambia watu ni sawa sawa katika hukumu. Mashahidi, Sayyidina Ali hana shahidi. Akamwita mwanawe Sayyidina Al-Hasan. Huyu shahidi. Huyu nani kwako? Akamwambia huyu mtoto wangu. Mtoto ashuhudili. Mtoto hafai kutoa ushahidi kwa babake. Lakini diri ni yangu. Akamwambia sharia yatuambia Mwenye kitu siku zote ndo anaaminiwa mpaka kutokea ushahidi wa kuonesha kwamba hichi kitu si chake. Lakini kuwa kule kitu, hii simu ni yako, lakini mimi nikiwa niko nayo mimi mkononi, mimi siambiwi leta ushahidi kwa yako. Iko kwangu, kama si yangu ingekuwa kwangu. Kisharia Kiislamu siku zote wewe ukija ukashtaki hii simu ni yako, unaambia angalia simu ina profile yangu ile, hata kama ina profile yako ilikuwaje ikafika kwangu? Huyu aitwa sahibul yadi, mtu ambaye kwamba kitu kiko mkononi mwake huwa yeye ana haki mpaka kuja ushahidi wa kuthibitisha kwamba hichi kitu si chake. Sasa Sayyidina Ali, diri anayo Myahudi, wewe asema ni yako, toa mashahidi. Ambia shahidi ni mtoto wangu, ambia mtoto hawezi kumshuhudia, asema basi sina mashahidi wengine. Myahudi aseme bwana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, kweli dini yenu ni ya kisawasawa. Wewe huyu si ndo alokuandika wewe kazi? Wewe Shureh, wewe kadhi, umeandikwa na nani? Na huyu Sayyidina Ali. Si ungesema tu? Akamwambia la, hii ni dini ya Mungu, hakuna kumfeva mtu, hata kama ni kiongozi, hata kama ni kiongozi hakuna kumfeva. Haki ni haki, alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Haki inatawala, haitawaliwi. Haki yapelekesha, haipelekwi. Lakini leo angalia mambo na msobe msobe. Kwa sababu gani? Mambo hayendi kwa haki, mambo hayapelekwi kwa namna atakavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yapelekwa kihawa. Huyu chama chetu asifungwe, huyu chama chetu funga, huyu alitusapoti mwangalie kwa jicho la rehma, huyu hakutusapoti la, hayatakiwi namna hiyo. Afanyao kosa atukuliwe sharia, kainu mankana, awe yoyote. Na ndio wakati safari moja kuliiba bwanyenye, iba bwanyenye, yani wale watu makabila makubwa wale wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa mataikun ndio uitwa hiyo wale mabwanyenye. Watu wa Mombasa hamuna maina hivyo hivyo, ndo vipi? Sonko, Sonko si mtu mkubwa. Mtu ameata dini ule ni ana ukubwa gani? Mtu akitoka katika Uislamu hafai, hata haifai Mswahili Muislamu kujiita Sonko. So ule Sonko ni murtad, ni mtu alirtadi. Sasa akaibwa hili bwanyenye. Sasa jamaa akaona huyu mambo kwenda kukatwa mkono aibu bwana, makabila makubwa hawa kina Lahumhum hawa. Sasa jaribuni kuzungumza naye Mtume swalla sallam, angalau afanywe hukumu ndogo ndogo, badala ya kumpeleka jela ngafungwe kifungo cha nne. Si namna hiyo. Haya, nani atakaye kwenda kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kila mmoja mi hucha. Wakamfuata Usama, Usama bin Zaid. Usama huyu babake ni Zaid, na huyu Usama alikuwa akijulikana kwa Hibu ibnu Hibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yani kipenzi, mtoto wa kipenzi cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia bwana Usama, sikiliza, hebu nenda naye kazungumza naye yule Mtume. Kamzungumza naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, afanye mpango jamaa asiadhibiwe. Sio huko namna hiyo watu sikwambia bwana lazungumza naye jaji, badala ya kumfunga kifungo cha ndani amfunge kifungo cha nje. Jaji ajua kwamba huyu hafai kufungwa kifungo cha nje, lakini sisi kuna jamaa kuja kuzungumza naye. Usama akaenda akazungumza na Mtume, ajijua Usama apendwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mkali, akawaambia atashfauna fi haddi min hududillah, nyinyi mwaleo mwataka watu wapunguziwe sharia ya Mwenyezi Mungu ibadilishwe kwa ajili ya uni fulani, kwa ajili ya kina nani, kwa ajili ya kina kabila fulani. Asema Usama, asema wallahi nilitamani kwamba mimi siyazaliwa kwa ya duniani kwa ajili mmemwambia Mtume neno akakasirika, sikutamani tena kama mimi nilikuwa nimezaliwa.
Usama alikimpanda Mtume kila mahala, yani watu walikuwa walikishindwa kutofautisha baina Usama na Hasan na Hussein, nani apendwa zaidi na Mtume. Vile Mtume saa zote alikuwa akimbeba Usama, lakini Usama yote akayasahau, akasema nimetamani kama sikuzaliwa kwa ajili mmemuudhi Mtume, kumwambia Mtume oh, huyu simkate mkono, huyu angalau muangalie adhabu nyingine. We kama kuzima moto kwa petroli. Muona dini ya Kiislamu? Hakuna. Kuna huyu ni wangu. Kwenye makosa hakuna kuangalia na sura. Angalia kosa, funga macho, baadaye kuangalia nani alolifanya. Na lao ingekuwa serikali yetu ienda namna hii, fana aleke kufa kuna break. Lakini akina fulani achana nao. Nyamazia hiyo. Usizungumze maneno hayo. Usimzungumzie jambo hilo. Hakuna. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adhan.